Bado wananchi wanatakiwa wasimame, na nasikitika kwamba wanamchonganisha rais na wananchi, kwa sababu kitu ambacho wanataka wananchi wangekisema hicho. Niwaambie vijana wangu, hawapingi uwekezaji wananchi, wanapinga mfumo wa uwekezaji, na hiyo mifumo ipo. Kuna mfumo wa tunaita public. Mimi nazungumza kama msomi, maana kuna ndugu yangu anasema msomi, muulize, je, umesoma kuliko chifu? Sasa lakini mimi usomi wangu hauna maana katika nchi kama siwezi kutenda kitu cha maana. Ndio maana hata Mwalimu Nyerere alituambia wakati anakuja kukwaga, mimi nilikuwa nakwenda kufundisha University of Zimbabwe, akasema kusoma ni kupambana na matatizo ya wananchi, kusoma sio kukimbia matatizo. Leo wasomi wenzangu wanachukua usomi kama ni wa kiburi kwa wananchi. Mwananchi hajui hayo. Kama umesoma, pambana na matatizo ya wananchi. Vijana wetu wanataka ajira, right? Vijana wetu kwa nini kwa mfano nikizungumza miradi ingekuja kama ambavyo wangetaka. Kama mama, nashukuru kwamba amekaa kimya, maana pale kwenye mkutano alitumbukizwa ili aseme kitu, lakini nashukuru hakusema. Yeye watu wanachotaka, kwa nini sio public private partnership? Kwa nini uwekezaji huu zishirikiane serikali na yule mtu binafsi? Pili, kuna kitu tunaita B, tunaita BOT, tunaita build, operate and transfer. Yani unajenga, una operate alafu unahamisha kwa serikali. Lakini vile vile kuna ile ya nini tunaita boot, ina double O's. Hicho unajenga, una operate na kumiliki alafu unahamisha serikalini. Sasa hayo ndio watu wake wanazunguka, ndio angekuwa anaeleza wananchi kwamba tumechukua mfumo huu kwa sababu una faida hizi, una hasara hizi, lakini tukaona faida ni nzito kuliko hasara. Lakini wao wanakuja tu, oh, sijui Chadema anafanya, sema mnamuongeza sifa kwa Chadema. Chadema alikuwa amekufa bwana, lakini sasa wamemfufua wao, ndio wamemfufua kwa sababu wanazungumza Chadema kila mahala, anachukua kina Wasira. Nashukuru tu kidogo amebadilika kidogo, nani katibu wangu wa katibu mkuu akasema atataka kusikiliza maoni ya wananchi. Nami ninachosema asikilize maoni ya wananchi. Wananchi sio kwamba hawana akili. Mtu akufika akusoma sio kwamba hana akili, anazo. Kwa nini wanazo hela? Kwa nini matajiri kama hawa wananchi? Maana watu unakuta matajiri wengi si ndio na hela? Sasa kama ana akili, kwani useme wewe kwa soma soma? Wewe wakutambue wenzako umesoma, kama wewe unafanya kazi nzuri za kufanya za kusaidia wale ambao wanasema kusoma. Kwa hicho mimi nimefikiri kwamba kwa hii mahakama inawezekana imetenda kama ninavyoona, lakini mimi nasema wanahamasisha, wanamharibia mama.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.